Vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo bwana na dada hapa ambaye amekuwa akipitia mikasa, matatizo mengi kweli kweli, lakini bado hakati tamaa na hatimaye mwaka huu amesema ameenda kuvuka na chake. Vipi bwana, vuka na chake
Nimevuka mwenzangu na changu na mtoto wangu na wazazi wangu na mama mkwe.
Na mke mwenza na mume wa zamani,
Nimemwambia ex wangu.
lakini mambo safi.
Tunashukuru Mungu mambo yanaenda.
Vipi sasa, nini kinaendelea kwa sasa? Manake sijaelewa vizuri, naona mama mkwe anakufukuza, ananiambia mwandishi, ondoka na mtu wako.
Yaani pale ndugu mtangazaji, mimi bwana kiukweli nilienda leo pale kwa mama mkwe. Baada ya kwenda pale, yani kusudi kubwa, kwa sababu yani sio hata nisemeje, kusudi kubwa ilikuwa tu kuomba ile msamaha pia na mkwe, ili aelewe kabisa kama mimi nimeridhia kuachana na mtoto wake, ili wao Juma, ili wao waangalie maisha mengine. Sasa nilipofika pale naona hatujapatana vizuri.
Nani mkorofi?
Hamna mkorofi, ila sasa pale kwa sababu niliona kitu kina bezi. Yaani kama ndo tani imeenda upande mmoja hivi.
Sikuelewa hapo unaposema kitu kina base.
Yaani tumeenda pale kwa niaba ya maongezi. Mkwe wa zamani na mkwe wa sasa. Sasa mimi ninavyojuaga wakwe bwana, hivi wakwe kwa nini wanakuaga hivi? Yaani mkwe wa zamani anakuwa tena hana thamani. Wanamthamini wa sasa. Yaani hapo ndo nashindwa kuelewa. Kwa sababu ilikuwa pale mimi yule mama abezi kote kote. Abezi huku na huku. Hata kama kwangu kiunafiki angetakiwa hivyo hivyo abezi, lakini naona pale kwa na bezi upande na ndio maana mimi nikakasirika, nikaanza kukumbusha masuala ya kuku. Umeona? Yaani mada tu ikawa nimechanganya tu kwa muda huo. Imradi tu ni wakele. Umenielewa kumkela mtu?
Kwa nini alikuwa na base upendo salama?
Kuhusu mtoto, yani sosi kubwa ni mtoto. Umeona? Oh, usije kila siku. Mimi naomba naenda Jumatatu mpaka Ijumaa, nimekuwa shuleni pale. Naenda kusoma. Sijamwambia labda nataka kuja kila siku. Ningeenda mimi labda mwenyewe guarantee yangu ndo nilijipangia Jumatano, Ijumaa. Ndio ilikuwa mimi kwenda pale. Jumamosi na Jumapili mimi nakuaga busy na shughuli zangu za kusukasuka nini, watu wanataka kupendeza, umeona? Lakini kwa Jumatano niende na Ijumaa wangenisikiliza vizuri. Hawajanipa hata nafasi ya kuniambia haya wewe unataka uje lini na lini. Wangeniuliza hata kidogo. Lakini haiwezekani, uhasama kitu gani? Mimi mwenyewe nimesharidhia kuachana na huyo mwanamume. Nimeambiwa wapo, sikuambiwa yupo. Umenielewa? Nimeambiwa wapo. Kibao, sikuambiwa yupo. Kwa nini nimeng'ang'ania mtu mmoja tu? Anitoe mara, yani nilikuwa nakaa roho juu kama nakula tambi. Kwa nini? Nimeamua sasa hivi kushusha roho yangu, mambo yaende sawa. Lakini naona hawajanipa nafasi ya kujua mimi ninachotaka kwao nini. Wanasema tu, sijui mkwani. Mwanamke na nimekula kuku. Kama umekula kuku zangu nisiseme. Wanataka nikuachie wewe na?
Kwa hiyo kumbe kweli amekula.
Hata kama nimwachie nani kuku ngafua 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 wote wamekwisha. Kwa hiyo nisiongee mimi mama mfugaji.
Inawezekana alikuwa na wakaanga yule kwamba alipika na mchuzi.
Nakwambia yule kipande upande anakaanga upande wa pilau.
We.
Na alijua ilikupika ile pilau lenyewe.
Kama alikuwa anatengeneza na pilipili hapo.
Aye naijua liavyo pilipili chachando naijua yule. Hey, chachando naijua mimi ambaye natwanga ile nyanya kwenye kinu cha pilau. Natoa nyanya sawa, natwanga kitunguu swaumu, naweka vipilipili kwa mbali kwa sababu kuna wengine hawapendi pilipili kwa mbali tu ule yani harufu tu, naweka kitunguu maji pia na kitwanga.
Harufu.
Nachukua tangawizi mimi. Vindimu kwa chachandu inaitwa. Ataweza wapi mambo yote? Vifaa vingapi hapa? Karibuni vitano. Lakini tuachane na hayo mada. Mwenyewe anasema oh, nisimponde, nimwache, nimfichie tu aibu yake. Lakini kwa leo hawajanipa nafasi. Lakini mama mkwe angetakiwa anipe nafasi mimi. Ulikuwa unatakaje yani wewe ulikuwa unatakaje? Wewe ndugu mtangazaji ulisikia swali hilo mama ananiuliza mimi? Hawajanipa nafasi, ulikuwa unatakaje? Mimi ningeambia bwana nakuja Jumatano na Ijumaa. Jumamosi na Jumapili sina muda, niko busy na kazi zangu. Umeona? Lakini na mimi ndio maana nikavuruga tu ile mada. Sio mbaya. Mimi nimeamua ndio kuulizia kabisa. Mimi Juma sina mpango naye tena. Yaani sina mpango. Mwaka ukigeuka huu waje kusherehekee tu ndoa yangu, nitawapa kadi. Maisha yaendelee.
Wewe utapata mume.
Hey, kwa nini nisipate mume na shida gani?
Mume kabisa inamaanisha.
Napata nisipate, si nilikuwa nakataa tu kwa sababu moyo wangu wote aliuzunguka Juma. Moyo wote aliuzunguka, hamna hata nafasi ya mtu mwingine kuingia. Lakini kwa sasa hivi nimeshatoa. Kwa sababu unajua hadi vijana wenyewe huko mtaani watu wanashindwa kunitongoza mimi, wanajua wakinitongoza niko kubalia wavumilie, lakini kwa sababu ile Juma alishanikaa. Kwa hiyo kama mwanamume labda Saidi angeitwa au Asumani au nani, Ningeshindwa kuita yale majina. Ningeita tu Juma. Unategemea mwanamume kabisa alokamilika akili. Mimi nimuite Juma, sio inaonekana bado nampenda Juma, simpendi. Sinaachika mimi siku mbili. Ndio maana vijana walikuwa wanashindwa kuja.
Ila sasa hizi
Simeshaanza kumtoa au nimeshamtoa, utaona kama yaani kama upepo hivyo watafukuzana.
sifa zako wanazijua, lakini kweli kuna kijana anaweza kasubutu kabisa kusema aongee na Khadija, kumbe una uzuri huu au?
Hata kama wanazijua, mwanamume mwenye upendo aangalie Khadija alifanya nini katika maisha yake, wala Khadija ilikuwaje katika maisha yake. Yeye akipenda anapenda tu. Hivyo kuna watu wanajua kupenda kama mimi unavyoniona. Kuna wanaume kabisa wapo kama mimi wanajua kupenda na wanajua thamani ya upendo. Acha kwambia.
Pale umeongea mambo mengi sana, lakini hii issue ya kwenda kufagia, kupika, kudeki kwa ex wako inahusu kweli?
Hiyo inahusiana. Kwa nini sihusiane? Anafika kule mimi. Labda yes, kitu moja kwa moja ati Salama yupo. Salama naye anaweza kasafiri au akawa hayuko vizuri. Umeona? Mimi kafika pale nikakuta minguo imerundikwa yangu na ya mama mkwe. Ya mwanangu na ya mama mkwe imerundikwa pale. Kwa mimi nitakuwa na hizi nguo za mama mkwe niweke pembeni. Hizi za mwanangu kawapa, za mama mkwe kule. Inawezekana na nitakuwa na akili timamu. Sijafundwa hivyo. Lazima nitachukua, nitafua zote kwa pamoja. Kwa sababu najua mamangu mkwe alikuwa anamfulia mwanangu, hata kama Salama si ni nani alikuwa anamfulia, lakini mimi najua mkwe. Na mwanangu anakaa pale kwa mgongo wa mama mkwe. Hivi Salama hawezi kumfanyia kitu chochote mwanangu kibaya, mama mkwe yupo. Hawezi. Angekuwa hayupo kabisa, mama mkwe wala mtu yeyote ana uwezo wa kumfanyia hivyo. Asijitembe mimi namlisha, nampikia, na utafanya kibaya kati bibi yake yupo, atakuangalia tu, hata kama umemlisha kimya kimya, yule mtoto anaongea. Bibi yake atamchukua, umekula nini? Imekuwaje? Watampeleka hospitalini, ikishindikana hospitalini watampeleka kwa njia zingine, watagundua ni yeye. Unafikiri atakuwa hana hofu ya kufanya vitu kama hivyo? Lazima uwe na hofu kwa sababu ushazungukwa na nani? Na wahusika. Lakini wakiwa free, tunaona jamani, mimi sibishi, si tunaona huko mtaani. Mtoto anafinywa, anafanyaje? Baba akirudi, mwanangu njoo, anamkumbatia. Ili mradi baba aone, kumbe mtoto wangu anapendwa na huyu mama. Jamani, hamna kitu. Hamna kitu kabisa.
Salama amekukaribia sana, amesema usimpande kichwani.
Si maneno hata kwenye kaniki ukiangalia vizuri ndugu mtangazaji utayakuta. Pale si ndo tumeweka stara kwa sababu ya mama tu. Ingekuwa wenyewe kwa wenyewe pale Saloma angeongea hivyo. Wewe mwenyewe unaelewa. Hayo unanielewa. Unanielewa Khadija, ni kila kona zangu nikimdulia chocho pale, nikikata kona nikiingia pale sina mkamataga. Mara anaongeaga nini? Lakini pawa leo kaipata, mama yupo. Na mimi sikuwa na jinsi, nimefunzwa ustaarabu. Nimeamua niache tu, nimemsikiliza tu, nimemwacha.
Wewe pale leo ndio ulikuwa mstaarabu mwisho.
Sana. Yaani hakuna mtu mstaarabu kama, yani kama leo ni mimi tu.
Ulikaziwa bwana pale, nikaona Salama anakuambia bwana mimi nafanya kila kitu, namsaidia mwanao, namlisha, lakini wewe unajifanya mdomo mwingi, kwa nini?
Anamlisha, anatoa hela. Bila Juma angemlisha matofali.
Na kwako kakataa yeye kula.
Mbona toka mwanzo kuja kumlisha? Anatoa Juma hela ndo anamlisha mwanangu. Asiseme yeye ndo anamlisha au anamlisha, anachukua tonge anamlisha mdomoni.
Anampikia, anamfulia, anampa hela ya shule.
Sijashindwa kumpikia mimi wala bibi yake hajashindwa kumpikia. Asijitrendishe.
Amesema anaweza hata kukifinya, lakini hafanyi hivyo kwa sababu yeye ana roho nzuri.
La nzuri amezungukwa na ndugu wa huyo mtoto. Utafanya ubaya ndugu hapo hivi kweli utakuwa huna aibu wewe? Mshipa noma utakuwa umekatika. Si upo? Lazima uwe na wasiwasi.
Khadija, kabisa kabisa una lengo la kuachana na Juma kabisa, kumwacha, au kuna nia ovu hapa nyuma wewe umeiweka watu tu wasijue?
Mimi sina bwana nia ovu bwana. Mimi sina nia ovu. Na malengo.
Una malengo yapi hayo?
Na malengo tu nimwache tu basi. Sina malengo mabaya, sina mbinu, sijabunu mbinu.
Kweli mbona kama kuna neno fulani.
Sijabunu mbunu ya yoyote ile unavyoniona.
Mamko anapata wasiwasi, anakuambia wewe unakuwaga mjanja mjanja, unasema hivyo. Hasa hizo ya kwamba kwenda sijui kwenda kuwapikia hiyo, unajua ndo
Japo wanasema wasiwasi ndo akili, lakini mimi naambia wasiwasi yani wakati mwingine itakupoteza. Wala mama mkwe asihofu kuhusu mimi.
wawe na amani kabisa.
Wawe na amani na waniamini. Wala sina shida mimi mtoto wa watu. Nini? Sina shida mtoto wa watu, sijui ndo kinini wamene, sijui kifu, haki ya Mungu nakirudia ndo mtangazaji. Hichi.
Na wewe Khadija una imani za kichawi sana.
Salama sio kwa sababu mimi mwenyewe naelewa hivi vitu. Navielewa hivi vitu, hichi kifupa hichi. Oh, lakini mimi hawaniwezi. Na hawaniwezi.
Uchawi unawaamini ndugu yangu.
Sio na uamini na ujua.
Na hivi vitu mimi nishavicheza sana vya kumwekea mtu kumtegeshea kifupa anapokaa. Nimeshaucheza sana na ndio maana nikakichukua nikakiangalia kwa uwezo wangu, hakina maajabu.
Naonaga bwana wewe unamheshimu sana mama mkwe. Yaani mama mkwe akiongeaga unakaaga kimya, kwa nini?
Mzaa chema kanzalia tunda.
Tunda Yesu ameshanyang'anya, wewe haribu tu.
Mimi siwezi kuharibu, mimi sijafundishwa hivyo, mimi mstaarabu sana. Wewe. Mimi sipogo hivyo hata.
Kabisa. Okay, labda sasa nini tutarajie kwa sasa? Utaenda tena kukaa nao kwa sababu wamekutimua tu au ndo hivi kama imeshaharibika iharibike tu?
Sikiliza ndugu mtangazaji, sifichi. Kama mtoto ataendelea kukaa naye nitaenda. Sitoacha. Yaani nitaenda kama kawaida.
Sasa tuseme siku hiyo umeenda ukakuta pale ndo hivyo bwana, umpikie labda mtoto, unampikia mtoto, Juma kafika. Utampikia chakula hutampikia?
Kwa Juma mimi siko.
Sasa kafika kakuta pale wewe unampikia mtoto, si ndio nyumba kwa mama mkwe, mama mkwe yupo. Upo wewe, yupo na mwanao, na Juma ndo karudi kazini pale yupo, mke wangu nipakulie, mke wangu wa zamani hutampakulia?
Kama nimepika ugali mwingi nitamkatia. Nitamkatia ugali huo. Labda kama atakuwa hawajapika, labda kwa mimi siwezi nikala naye.
Sasa ndo anakuambia tule wote. Kwa nini?
Mimi siwezi nikala naye.
Kwa nini sasa usiweze?
Uhasama yani kama anavyosema mama mkwe, uhasama ndo hatutaki. Uwezo mimi ukaa kula naye na nisifanye chochote ninao. Lakini sitaki makelele ya kwa oh, bado uko naye, sijui bado unamtaka, sitaki sifa hizo.
Unamhofia Salama.
Asimhofi wala simuandafi.
Inatokea leo Juma labda anaumwa. Nitakuwa mpeleke chakula za mzamo, wewe utapeleka?
Kwenda kumuona nitaenda, lakini sio peleka chakula.
Kwa nini sasa usipeleke na mtu ni baba wa mwanao?
Mamake yupo, mke wake yupo, watampelekea. Mimi siwezi nikapeleka chakula.
Tunapoelekea mwishoni, labda unamwambia nini sasa Salama? Salama anaonekana bado hakuamini, anahisi kama una mambo fulani.
Jamani, Salama, kuwa na amani, huyo ni wako, umtunze vizuri tu kama hivyo kwa namtunza mimi. Ukaa naye vizuri. Mnaona mafundo yote nishakupaga, sitaki kurudia tena mafundo.
Kianza kumkondesha.
Hapo ndo shida. Yaani hilo ndo tatizo. Yaani kiona mabadiliko ndo tatizo. Sasa hapo tutajua kitakachojiri huko mbeleni.
Unakuta Juma analalamika kabisa, bwana mke wangu ananipiga.
Hiyo situation tunambeba siku moja. Yaani situation hilo mimi mwenyewe hata yani hata kumsema hivi.
Hata kofi.
Hata amenikosea napiga magoti mimi. Mimi ninavyokuambia amekosa yeye. Mimi nalia napiga magoti. Kwa nini umenikosea? Napiga magoti mimi nalia. Acha, taweza wapi mwanamke mwingine? Uganga male kuishi na Juma. Sio bra bra.
Bwana alikuwa na mapenzi ya dhati sana na Juma.
Acha tu. Lakini ndio hivyo kisicholiziki akiliki.
Kumbe mwanaume unaweza kumfanyia kila kitu na bado akakuacha tu.
Hiyo si kama mijinamizi. Jinamizi. Jinamizi linakula yani hilo ni jinamizi. Hao watu ni mijinamizi hao wewe. Unaonaje kwani?
Kafanya kila kitu na bado kaachwa.
Jinamizi nakwambia mwanamume haeleweki. Channel huwa zinayumba wakati mwingine au wengine lakini siwezi nikalaumu sana wengine, wanawake wengine, wanawake sasa hivi wa sasa hivi dawa.
Kina Salama.
Wanawake sasa hivi wengi wanatumia dawa kuwavuta wanaume, na akishajua tu mume wa mtu yule mume wa mtu atang'ang'ana kwa kalumanzila kila siku ili ampate.
Ndio alichofanya Salama. Ndio alichofanya Salama.
Lakini sisi kamchanganya kimapenzi, hakuna. Hakuna mapenzi.
Ndio alichofanya Salama.
Dawa. Atajua mwenyewe sasa. Kama madawa sasa expire, tutaona muziki wake mbeleni huko itakavyokuwa. Kama atakuwa anatumia dawa salama, ajue wazi kabisa dawa ziki expire kazi anayo. Labda akarenew kila mwaka.
Okay, wakati tunaangalia kamera hapa, hebu ongea na mama mkwe kidogo. Inaonekana kama alikuwa hakuamini. Wakati tunamaliza maliza, huku naangalia kamera.
Mamko bwana wewe niamini. Kuna mbona siku nyingine nasikia unanimiss. Una miss kabisa mapishi yangu. Unasema jamani Khadija nani ana adabu Khadija. Ana mwanangu akimkela hata aendi kusema kwa mama yake. Lakini Salama anaenda kwa mama yake kusema. Unanimisi hivyo hivyo. Sema hapo ulikuwa unadiziba ziba tu Salama sikuone mbaya. Lakini kunimisi unanimisi vizuri.
Tena mama mkwe anakupenda.
Ananipenda vizuri, ananikumbuka sikufichi ndugu mtangazaji. Watu wananiletea mimi Khadija. Jamani mama Juma kule anasema jamani Khadija kafundwa. Khadija hata agombane na mume wake ndani. Sisi hatuna taarifa, mamake ana taarifa. Sasa tuna kimya kimya, silence killer ya kama tunaua mtu ndani.
Mnamaliza wenyewe.
Ananimisi sana, nadanganya tu.
Na yeye anakupenda na unampenda.
Tunapendana vizuri hapa, usione vile. Alikuwa anatetea ugali wa pili kule mkwesu ndo anampikia.
Sema I love you mama mkwe.
I love you mama mkwe. Nirudishie tu. Ukiniona nirudishie.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo na Khadija. Kama ndio channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.